Ambazo zitakuwa mwongozo juu ya udhibiti wa matumizi mabaya ya madawa kwa binadamu na matumizi ya wanyama. Amesema madhara ya utumiaji wa madawa kiholela ni makubwa kwa mwanadamu na mifugo, hivyo ni muhimu kwa wataalamu kujadili kwa kina suala hilo. Aidha, amewaomba wataalamu hao kutoa elimu kwa wananchi kuacha kutumia madawa kiholela bila maelekezo kutoka kwa madaktari husika na kuweza kusaidia jamii ambayo ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Ni baya zaidi unapokuwa sasa ni mgonjwa, unabidi sasa utumie antibiotics ambayo antibiotics zenyewe nazo zenyewe zinafika pahala pengine zinakataa kutumika, zinakuwa resistance inakuwa kubwa. Hili ndio tatizo ambalo tunaliogopa sana, kwamba unapotumia dawa hizi unafika pahala hizo dawa hazikusaidii tena, kwa unaingia kwenye higher drug ambayo ina madhara makubwa zaidi, na ndio maana tunasema tuwahi mapema kinga kabla ya kutibu.
Akiwasilisha mada katika kikao hicho, mwakilishi kutoka Shirika la Kilimo na Chakula Duniani, Dr. Bachana Rubengwa, amesema tatizo la matumizi mabaya ya dawa lipo kwa upande wa Tanzania bara na wamekaa pamoja na kuandaa mpango kazi ambao unasimamiwa na shirika hilo pamoja na kusaidia kutoa elimu kwa jamii, vifaa katika maabara pamoja na tafiti ambazo zitaonyesha ukubwa wa tatizo hilo kwa ujumla wake.
Lakini moja wapo ya lengo ni kwamba ni kuhakikisha kwamba ile National Multisectoral Coordinated Committee kwa upande wa Zanzibar pamoja na washiriki mbalimbali wanaotengeneza zile technical working group wanakaa pamoja kwa kutumia concept ya One Health, waweze kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba huu mpango, wanatengeneza mpango, wanaandika mpango ili utakaotekelezwa kwa ajili ya kupambana na kuzuia mambo ya antimicrobial resistance.
Akieleza malengo ya mpango huo, Dr. Khadija Nur Omar amesema ni muhimu kuwa na mpango utakaotekelezwa kwa upande wa Zanzibar kwa kuwa tafiti zinaonyesha kuwepo kwa matumizi ya antibiotiki kiholela, hivyo jitihada za makusudi zinaendelea kuchukuliwa na kuweza kupata matokeo yake.
Sugu wa vimelea umetokana na matumizi ya dawa imekuwa ni tatizo, kwa sababu madawa sasa hivi kila mtu amekuwa majumbani wanaenda dukani wananunua dawa bila kumuona daktari, ushauri wa daktari. Lakini pia kwenye mifugo kama tunavyojua sasa hivi kwa ajili ya kuweza kupata chanzo cha protini sekta ya mifugo inakuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unakuta matumizi ya dawa katika sekta hiyo imekuwa ni makubwa.
Nikiripoti Mwajuma Khamis, ZBC.